Lakini vipi, anaweza?
Anaweza? Anaweza nini?
Au ndo vile vile tu jogoo hapandi mtungi?
He, we dada. Mambo ya mume wangu na mimi wewe yanakuhusu kitu gani?
Hayanihusu, yananihusu. Yangekuwa hayanihusu nisingesema, kwa sababu alikuwa ni mume wangu.
Ushasema alikuwa, ila sio mume wako kwa sasa. Ni mume wangu mimi. Mambo yangu mimi na mume wangu hayakuhusu dada.
Sawa.
Tena naomba ufanye mambo yako.
Uko fresh?
Niko fresh.
Vipi? Nimekutana na Gabriana hapo.
Huku nimekutana naye kule mwenzako na mabegi yake kaishafika mbali.
Amebeba nini usiniambie.
Mabegi anaondoka, kwani unashangaa kati ni mkeo? Kabeba mabegi yake ndo anaondoka hivyo. Kwani kuna nini?
Na shida naye. Ngoja. Mimi na
Sikia. Unaenda wapi?
Si unajua yule mama mtu.
Shem. Sio unaenda hivyo, si unajua mwenyewe tangia muda nilikuwa nakuangalia tu.
Lakini yule kukumbuka alikuwa mama mtu yule.
Unajua achana naye Shem. Unajua ni mimi tangia muda nilikuwa na
Basi sawa, kwa kuwa namna gani? Fresh. Au sio?
tuondoke, achana naye.
Chana naye kwanza, mimi mwenyewe napende wapi watoto sasa hivi?
Anakupa nini? Anakupa nini twende huko tukakuna nini?
Kwenda. Unajua haina.
Unajua wewe baba kipanya, yaani ukataa usikatai. Mabasi umenipata.
Mama Kipanya huyu ni samaki.
Samaki ya nyokwe. Usingekutana na mimi ungetoa baba kipanya.
Sikiliza wewe nikwambie.
Twende, twende.
Huyu papa huyu. Wewe taila wangu umenitoa mama Kipanya, nimekupata wewe chizi wangu.
Aya, sikiza kwa makini, sikiza. Sikiza kwa makini baba kipanya. Wewe baba kipanya.
Wewe taila.
Usingekutana na mimi ungeitwa baba kipanya.
Hii samaki eh.
Naondoka. Wewe baba kipanya. Nipeleke chuoni.
Unajua hapo
Hebu nipeleke.
wewe yule mama Kipanya yule fyekelea mbali.
Tena nyumbani. Tena nyumbani bana.
Hamna.
Tena nyumbani.
Baby. Yule mama Kipanya umeona wapi?
Upo kwa babake.
Ndio narudi sasa hivi.
Ndio, ndo narudi.
Hivi mke wangu, kila siku tutakuwa tunaulizana ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Haya, ulikuwa wapi?
Mambo mengine ni ya wanawake. Wewe hayakuhusu.
Yaani mke wangu, unajua kabisa mimi ni mwanaume na sisi wote ni mwili mmoja. Ni mambo gani hayo ambayo mimi sipaswi kuyajua hali ya kuwa wewe ni mke wangu?
Nimeshakwambia hivi, mambo mengine hupaswi kujua ni ya wanawake, hayakuhusu. Mwili mmoja. Mwili mmoja, mbona utendi yake kwa mke wako?
Ila unavyofanya mke wangu sio sawa. Sawa tu, hamna shida. Lakini kumbuka mimi ni mwanaume, ndio kichwa cha familia hii. Yaani kuna muda mwingine yani natamani sijui nikufanye kitu chochote kibaya. Basi tu umekuta sisi wengine yani hatuna hata ile mikono mepesi ya kupiga watu. Nini?
Chukua.
Mkongo.
Ndio.
Baby, baby. Yule mama Kipanya umemwona wapi?
Upo kwa babake.
Ah?
Twende basi.
Sio kweli.
Twende nyumbani. Twende.
Nisamehe basi kama vipi. Ah, usiondoke, usiondoke.
Twende nyumbani bana.
Mimi namtaka mama Kipanya fyekelea mbali.
Mama. Twende basi, twende.
Sasa bado ya buku hatujanunua.
Twende huko.
Subiri nipande juu ya meza kwanza.
Tutajua huko huko bana.
Juu ya meza.
Pande juu ya meza.
Nanunua ya buku mwanangu.
Ukijua mwenyewe. Nikilewa.
Sasa unanichanganya sasa, pombe yangu mimi sijaweza hivi.
Sitaki nikasiwe.
Bwana wewe bwana.
Wewe ujinga wako sipendi, ulisikia? Kama umeshindwa control vitu unavyofanya.
Beba sama.
Zoea.
Mwenyewe nakuelewa.
Na lile na lile.
Mwanangu unanijua mimi ni msela nikilewa na mama unanielewa.
Wa nini sasa?
Si ndio utumie? Ninachohitaji wewe ni utumie huo mkongo.
Sawa mke wangu. Unajua hivi vitu mimi sijawahi kuvitumia. Lakini kwa ajili yako nitajaribu.
Ndio utumie sasa. Unajua haya yote mimi nayafanya kuimarisha tu penzi letu. Mapenzi yetu yawe sawa. Si unanielewa? Au unapenda nikuchiti?
Hapana mke wangu. Hakuna mwanaume anayependa mke wake atoke nje ya ndoa.
Ndio utumie sasa. Maana hii hali itafikia mahali yaani inanichosha kwa sababu wapo wengine huko nje wanataka kuwa na mimi. Kwa hiyo tumia cha.
Sawa. Njoo basi. Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia.
Haya. Leo nimekufanyia surprise.
Surprise game?
Nimekuandalia chakula kizuri.
Toka lini ukanipikia chakula?
Ah, nimeamua tu leo nikufanyie hivyo vitu. Kwa hiyo leo tukaoge, tule chakula, alafu tule tena.
Sawa.
Haya.
Sikiliza, nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Siku hizi mimi sikuelewi. Unachelewa kazini, unasinza sinza kazini. Tatizo nini?
Ah, nisamee bosi wangu. Nafikiri nilipitiwa mara moja. Ni matatizo madogo tu yalinikuta. Nafikiri nilikafirika, lakini haitajirudia tena.
Wewe ndio umesababisha kampuni yetu imekuwa kubwa. Sasa hivi tunajulikana Uganda, Rwanda, Kongo. Ila sasa hivi umeshuka viwango.
Naomba nisamee bosi wangu. Sitarudia tena.
Sasa sikiliza, nakupa masaa 24 uniandikie maelezo, uniletee hapa.
Sawa bosi, hamna shida.
Unaweza ukaondoka.
Sawa bosi. Wewe vipi?
Vipi uelewi?
Mbona unanizuia njia?
Nakuzuia njia, si ndio? Naona siku hizi umeoa. Eh? Mtoto mweupe mwenye rangi yake. Sisi wengine wenye rangi nyeusi hatuna thamani, si ndio?
Sikiliza Zai nikwambie. Mimi na wewe tulishafunga mkataba. Sioni kama kuna sababu ya kuanza kulumbana kwa sasa hivi.
Sawa, sikatai, lakini hebu jaribu kwanza kukumbuka zile ahadi zetu. Uliniahidi vingapi mimi? Alafu mpaka hivi leo wewe ukaja ukafanya hivyo.
Sikiliza nikwambie kitu. Ndoa ni makubaliano ya watu wawili walioridhiana na kupendana. Si unaelewa vizuri? Mimi na wewe tulikuwa kwenye mahusiano tu, wala hatukuwa na mipango ya ndoa. Ila wewe kwa sababu ya hasira zako ukaamua kuondoka ukaniacha.
Niliondoka kulingana na matatizo yako. Wewe unadhania mwanamke gani atavumilia vile vitu ambavyo ulikuwa unanifanyia wewe mwanaume? Eh? Na ndio maana nikachukua uamuzi wa kuondoka.
Sasa haya ndio matatizo ambayo mnakuwa nayo nyinyi wanawake. Unashindwa kumvumilia mwanaume kwa makosa au kasoro alizokuwa nazo. Ili wewe ndio unatakiwa mimi unifundishe, unieleweshe kitu gani natakiwa nifanye na kitu gani nisifanye. Kile ambacho upendi unatakiwa uniambie bwana sipendi hiki, napenda hiki. Sasa wewe ukatumia maamuzi ya hasira tu ukaondoka kwa dharura. Sasa unategemea mimi ningefanyaje?
Sawa, makosa ni yangu, sawa. Basi tufanye yameisha.